Nani anamwajibisha mwajiri asipoleta mchango? Sheria yetu iko wazi na sheria ya mifuko iko wazi. La kwanza, mwajiri asipoleta mchango, la kwanza ana adhabu kwa mujibu wa sheria ya kulipa penalty, kulipa tozo. Hiyo ni aina mojawapo ya kumwajibisha. Lakini la pili, mwajiri huyu anaweza kupelekwa mahakamani kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kufanya kosa la kutokuleta michango. Na aina hizi za hatua zimekuwa zikichukuliwa. Na pale ambapo mwajiri ni taasisi ambayo kwa mfano halmashauri, nazo kuna taratibu zake, taratibu za ndani za serikali za kufuatilia na kuhakikisha michango hii inarejeshwa, maana hawa ni watumishi wa serikali. Kwa hiyo ninaamini kwa hatua hizi ndizo ambazo zinatumika kuhakikisha mwajiri analipa. Na kuna wakati mahakama inatoa oda ya kukamata, ya kufanya hivi. Kwa hiyo hizo zote ni taratibu ambazo zinachukuliwa. Ni kweli kwamba mfanyakazi anaweza akaona kama vile anasumbuka, lakini pia tumeenda mbali kidogo kuomba pia vyama vya wafanyakazi sehemu ya kazi iwe sehemu ya kujua kinachoendelea, ili kutoa taarifa mapema kwamba jamani, mwajiri wetu anatukata huko, lakini sijui kama tukiingia kwenye system hatuoni michango yetu ikiwa imefika. Itatusaidia sisi kama mifuko, sisi wa PSSF na wenzetu wa NSSF kuchukua hatua mapema kabla ya mwanachama huyu hajastaafu akapata usumbufu. Nadhani hizo ndio hatua ambazo tunazichukua. Tumejipanga ndani ya mfuko kwamba hawa watu tumewapa kipaumbele na tumejipa muda mfupi sana, ndani ya siku 60 kama madai yote atakuwa amepokelewa atakuwa amelipwa yote. Na kwetu sisi tunatarajia wanachama wa kulipwa kama 9,000 hivi, na tunatarajia kulipa kiasi kinacho takriban bilioni 20, na tumejipanga kulipa hizi, na wanaotusikiliza wajue sisi tumejipanga, na sisi kwetu hao tumewapa kipaumbele, na mara tu tutakapopokea madai yao yatalipwa mara moja.
Wako wafanyakazi ambao wanakwenda wakishastaafu nakuta mwajiri alikuwa hatoi michango kwenye mfuko. Ni jambo gumu kama alivyosema mkurugenzi mkuu, linasimamiwa na sheria, lakini niwakumbushe wafanyakazi, ni muhimu kufuatilia kama michango yako inawasilishwa. Najua huku tunakokwenda sasa tunatumia mifumo, itakuwa ni rahisi tukujua, lakini ni vizuri kujiridhisha, kwa sababu mkurugenzi mkuu, hizi ni kesi ambazo zinakuja na mimi zikija huwa nakutupia, najua unahangaika nazo sana, lakini kwa kweli ni vizuri wafanyakazi kufuatilia michango yao kama inawasilishwa, ili pale inapokuwa kuna changamoto basi zifanyiwe kazi kabla hujastaafu na ukaanza kuona unapata shida baadaye kukimbizana na kudai haki yako kwa mujibu wa sheria. Kwanza sasa hivi zoezi la hawa wafanyakazi walioondolewa kazini kwa vyeti vya kugushi linaendelea, wanaendelea kwenda kwa waajiri, na niwakumbushe wafanyakazi wote wenye jambo hili, nendeni kwa waajiri wa mwisho mlikoajiriwa. Kule ndiko ambako mtakwenda kuwekewa utaratibu, mtajaza hizo fomu na mawasiliano baada ya hapo yatafanywa kati ya waajiri na PSSF. Msiende PSSF moja kwa moja, unakwenda kwa mwajiri wako wa mwisho kule ambako uliondolewa ukiwa kazini. Lakini kazi ya kusajili inaendelea, na kumekuwa na maswali mengi kwamba kuna wale waliokuwa na vyeti feki ama vyeti vya kugushi, lakini kuna watu walioondolewa kwa sababu walifanya udanganyifu kwenye taarifa za OPRAS, zile form za kupima za upimaji wa watumishi. Kuna watu walifanya udanganyifu mle na wao wakaondolewa kazini. Wote nendeni kwa waajiri. Lakini wale ambao waliondolewa kwa kukosa sifa, wale tunasema darasa la saba, wale ambao ilionekana waliajiriwa baada ya muda ambao uliwekwa kikomo, walishalipwa wengi wao, lakini tumebaini mkurugenzi mkuu kwamba wako baadhi ambao pengine hawakuwa na taarifa, hawakuwa wamekwenda, wamejitokeza sasa baada ya kusikia kuna kwenda kupewa fedha zao za michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa naombeni wote nendeni, wale ambao mtakuwa mlibaki nendeni kwa waajiri wenu kule ambako mliondoka, mtapewa utaratibu ili mjue namna bora ya kwenda.